Ya hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, lenyewe limebeba habari kubwa inayosema ni kamata kamata, Mbowe viongozi wenzake watiwa mbaroni Mwanza, Zitto naye asakwa kila kona da. Habari nyingine anasema Lema amtega Mwigulu, amtaka ashughulikie maslahi ya askari. Mchungaji Selo kwa tuhuma za kubakwa, na Medeye asema urafiki wangu na Edward Lowassa haufi. Gazeti la Nipashe habari yake kubwa anasema Mwigulu katika tanuru la moto, ni waziri wa 27 kuongoza mambo ya ndani tangu uhuru, wengi hunusa na kung'olewa. Habari nyingine, Mbowe mikononi mwa jeshi la polisi, Zitto utata. Asasi zatoa dawa ya migogoro ya ardhi. Mjadala wa hotuba ya bajeti kuendelea leo. Watu 50 wauawa ni katika shambulizi la kigaidi Marekani. Na tukiangalia gazeti la Majira, Dr. Tulia apeleka kilio Chadema, Ole Medeye ajiunga UDP akimtuhumu Mbowe, adai wabunge upinzani wanakiuka demokrasia. Habari nyingine, Mbowe wenzake wakamatwa Mwanza, Zitto adhibitiwa na polisi da, azuiwa kufanya kongamano la bajeti. Viongozi wa dini komesheni ufisadi, asema Majaliwa. Gazeti la Jambo Leo, Mbowe mbaroni, Zitto atoweka. Na habari nyingine anasema mchungaji matatani kwa ubakaji, waziri wa JK amponda JPM, Mwigulu Nchemba atwishwa zigo, na mkurugenzi Tanga awanyima posho madiwani. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, mkakati kuua upinzani wadhibitiwa kufanya siasa ndani nje ya bunge hadi 2020. Na habari nyingine anasema mchungaji atuhumiwa kumbaka muumini, ni habari kutoka Arusha. Mbowe mbaroni Mwanza. Mo Dewji aahidi kuzalisha ajira 100,000. Tukiangalia gazeti la Uhuru, rudini bungeni, Chadema yapata pigo. Na habari nyingine anasema Majaliwa, tuungane kukomesha mauaji. Mchungaji mbaroni kwa kumbaka mwanafunzi, na wamiliki viwanda vya ndani walalamikia kodi. Katika gazeti la Habari Leo, wabunge wazidi kunyoshewa vidole ni kwa kupinga kiinua mgongo chao kutozwa kodi. Kabe Zitto aipongeza serikali kwa hatua hiyo. Medeye ang'oka Chadema aenda UDP. CCK yamkiingia kifua naibu spika. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, ujenzi barabara ya Ole Kengeja, wahusika wote kulipwa fidia. Mauaji ya mnyima raha Majaliwa. Na habari nyingine anasema mchungaji adaiwa kumbaka muumini wake, na zipa utatuzi changamoto za viwanda sio jukumu letu. Na tukiangalia gazeti la East African Business Week lenyewe lina habari kubwa anasema Afrika Mashariki yajikita kwenye ujenzi wa miundombinu. Tanzania kukuza viwanda ni kwa mujibu wa bajeti yake ya 2016 2017, na barabara ndio kipaumbele cha juu nchini Uganda. Na gazeti hilo la East African Business Week habari yake nyingine anasema wataalam wataka sheria kali za tumbaku, na Tanzania yataka ukuaji zaidi wa viwanda. Na tukiangalia gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa anasema hakikisheni kunakuwa na maadili mema, kanisa latakiwa kufanya hivyo, ni kauli yake Waziri Mkuu Majaliwa. Nauli za ndege kupitiwa upya ni baada ya bima ya anga kuondolewa kodi. Na timu iliyoundwa kumchunguza injinia mkuu Mbise yakamilisha kazi. Tukiangalia gazeti la The Guardian habari yake kubwa, serikali yaanza ufuatiliaji kumaliza matukio ya mauaji ambayo mpaka sasa watu 20 wamepoteza maisha, matukio ambayo yametokea Mwanza, Tanga, Mara na Dar es Salaam. Habari nyingine inasema taarifa ya Profesa Mtanzania, kuna habari inayozungumzia Profesa Mtanzania kuajiriwa kama dereva Marekani, na watu wenye silaha waua watu 50 katika klabu huko nchini Marekani. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inasema TBL yaitunza Yanga milioni 25. Mabondia kuchuana da ni katikati ya mwezi ujao. Ligi ya hoki yavutia mashabiki Dar es Salaam. Gazeti la Daily News, Yanga yapanga kuiangusha Bejaia Uturuki. Nasim Lina wang'ara katika shindano la mchezo wa golf, na wataalam kutoka Uingereza watoa mafunzo kwa makocha wa ndani, mafunzo ambayo yanafanyika kule Mara. Na gazeti la Zanzibar Leo, Simba Sports Club ya nasa beki la Mwadui FC.
Telela afungashiwa virago Yanga Sports Club na Tawakal tumepoteza kwa mshtuko, taarifa za UMISETA. Gazeti la Habari Leo, ushindi ugenini lazima, timu ya Manji kwa raha zao, ushindi wampa kiburi kocha Wallace. Katika gazeti la Uhuru, Manji apata kura zote za ndio Yanga, kura zahesabiwa usiku kucha, wanachama waizidi kete kamati ya uchaguzi. Mchezaji wa zamani wa Simba afariki na Rita Paulsen show yaja, nyota sita Azam wawania tunzo. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Yanga yatua salama Uturuki, Kilimanjaro laga ya mwaga mpunga. Na habari nyingine, Malinzi ampongeza Manji na Jambo Leo, wapinzani wa Yanga waingia mchecheto. Malinzi ampa tano Manji kwa ushindi wa kishindo wenye kiti. Gazeti la Majira, Yanga waondoka na matumaini kibao. TFF yampongeza Manji, Kapuya awafunda Simba katika usajili. Gazeti la Nipashe, Yanga sasa kamili kambini Uturuki. Yanga iliondoka nchini kwenda kuweka kambi ya siku 5 kujiandaa na mechi ya hatua ya makundi kombe la shirikisho dhidi ya Bejaia ya Algeria Juni 17 mwaka huu. Gaidi aua watu 50 wakicheza muziki klabu. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, Yanga watua salama Uturuki, yapata safu mpya wajumbe kamati ya utendaji, wadhamini waipongeza wakabidhi kitita. Habari nyingine anasema beki Mtibwa achomwa kisu da Ngoma aishtukia Mo Bejaia, na Nedi muziki na tabia za Ommy Dimpoz. Gazeti la Championi, kesi si mwenzako atapaa angani kwa saa 30 dakika 40 kwa mechi mbili tu, ni jumla ya kilomita 18,936 aaga wanakijiji wote. Simba Sports Club ya nasa Mido wa Mtibwa, wa Kenya waingilia usajili Simba.